Uko vizuri kabisa.
Bila shaka yote.
Tuko live bwana, kipindi ni Kurasa Mwanzo Mwisho. Segment ambayo tunapitia kurasa mbalimbali za magazeti. Kuna moja kati ya taarifa pale kwenye gazeti la Nipashe inasema kwamba bodi ya ligi inawajadili kuhamia KMC. Bodi ya ligi ipo inawajadili. Sasa nikawa najiuliza, kwa wakikataa ama itakuwaje? Ni ikitokea wamekataa, ina maana wanawajadili kuhamia pale KMC.
Nafikiri wanapozungumza kujadili inakuwa ni uelewa tu mdogo wa watu ambao wanapokea hizi habari. Kwa sababu jambo la kuhama sehemu moja kwenda sehemu nyingine pamoja na kuchagua uwanja wa nyumbani ni jambo ambalo linakuwa kwenye kanuni. Na kanuni hizi sio Simba wala sio za Yanga wala sio za KMC. Hizi ni kanuni za mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kanuni zinakuwa zina vipengele ambavyo vinatakiwa mtu avifuate kabla ya kuhama. Kama amekizi vigezo anahama bila shaka.
Yaani hofu, mimi nashangaa bodi ya ligi hawajatoa tamko, lakini nyie mmehama chapu tu kwa haraka, pa mmeingia pale.
Ndio maana nimerudi tena pale kwenye kanuni, kwa sababu ukitekeleza matakwa ya kanuni bila shaka unakuwa umekizi vigezo vya sheria. Kwa hiyo mpira unaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa Steven Mguto wala Wallace Karia. Mpira unaendeshwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa. Kwa hiyo ukifuata kanuni una shaka jua jambo hilo, kwa sababu unakuwa upo right kwenye kanuni. Yeah.
Kwako binafsi umefurahia kwenda pale KMC kuhama kule Chamazi na sababu ambazo zimetajwa? Maanake semaji anakuambia ukikaa pale kiuno kinauma, vile viti kiuno kinauma, sijui umbali masaa 4. Hizo sababu kwako unaona ziko sawa kabisa eh?
Mimi nitakuwa sio shabiki wa kipumbavu wa namna hiyo wa kuunga mkono vitu vya kijinga kama na
Acha bwana wewe, bwana wewe. Yaani unataka uende kinyume na semaji bwana, ofisa habari.
ile ni ajira tu, sisi tunajua football toka aje anakuja kwa mzee wake mzee Kamwe hapo, sisi tunaongea football.
Bwana wewe, bwana wewe, angalia bwana wewe.
Umempa mamlaka ya kuzungumzia Yanga Afrika, kwanza natakiwa ajue ni taasisi kubwa, sio kikundi cha vikoba. Hilo kwanza namba moja. Unapozungumza jambo lazima professionalism ionekane ndani yake. Yanga Afrika sio kikundi cha watu tu wamekutana kutana wakaunga taasisi. Kuna watu maprofesa, kuna mawaziri, kuna wabunge, mpaka marais ambao wanashabikia Yanga Afrika. Kwa hiyo lazima uwetie uweledi, huwezi kusema tu nilikuwa nakaa kiti kinauma.
Kiuno pale kiuno ushaendaga Chamazi?
Mimi siri kwa ajili ya Yanga nimeshaenda sana uwanja.
Chamazi ushaendaga? Kiuno wa kikumi.
Bila shaka uwanja ni safi. Ukisema tu bwana nimehama inatosha.
Na umbali je?
Umbali wana sisi tunaenda kucheza, tushai kutumia uwanja nyumbani Mwanza wakati tupo Dar. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sababu. Ndio maana tunazungumza kwenye professionalism. Ukuwa shabiki wa kila kitu kuunga mkono tu unakuwa ni shabiki wa ajabu. Kuna vitu vikiwa wrong unasema. Sisi watu wakwenda kuzindua uwanja kwa Kigoma. Unajua taratibu za kuzindua uwanja hizi huwa anazifanyaga kina mama kwa na shughuli. Sasa mtu kama Ali akihusisha taratibu hizi na Yanga Afrika, sisi tunamshangaa.
Wewe unaongea ukweli wewe.
Lazima watokee mashabiki.
Sasa ukweli unauma.
Lazima watokee mashabiki wanaotaka professionalism. Wengine kazi yao ni kushangilia tu timu inaposhinda. Hata mtu akipaka kinyesi atasifia. Sisi hatupo kwenye level hizo. Sisi wengine mashabiki wakubwa na tunapenda mchezo wa mpira. Toka nimeanza kushabikia Yanga mimi sijawahi kupata hata shilingi moja ya Yanga Afrika, lakini mimi pesa zangu nilizochangia Yanga Afrika kama milioni sasa.
Kama milioni ngapi mzee wangu? Hebu kwa mahesabu ya haraka haraka, kama milioni 5 inaweza kafika eh? Milioni 5.
Nikihesabu mekandazi zangu mpaka shuka zile, yani pesa nyingi.
Kama milioni ngapi?
Toka nimeanza kushabikia Yanga mwaka 1999 wakati tayari na akili timamu na nauza kutuma dukani nikaleta kitu.
Una akili timamu. Milioni 10 inaweza kafika eh?
Bila shaka yote.
Milioni 10 eh?
Mechi zoenda National Stadium Uhuru, ni nyingi sana.
Milioni kwani umechangia Yanga sana wewe.
Nyingi sana. Sasa kumzungumzia mtu kama Ali, yeye anaweza akawa anazungumza tu.
Nyingi sana.
Sasa hivi ameshanenepa, anapata banda pale.
Mbona kaka na wewe, hebu jiangalie na wewe ndugu yangu. Wewe na hali mbona ndo una nuru ndugu yangu.
Anajua maisha ya mjini, mtu ukimwona huna haja ya kuambiwa huyu ana sababu hapa sio Njombe. Njombe unajua mtu anaweza akatajiri akapauka. Lakini da ukiwa na nguvu tu uchumi unaonekana. Yaani mimi wewe unavyoangalia unaona mimi na njaa.
Bwana Chagato umesikia huko ndugu yangu Muha.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.